Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na maelezo ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri ameeleza, niseme tu kwamba tatizo hasa kuhusu nyumba za hawa maafisa tarafa ni kubwa. Lakini swali langu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu afisa tarafa wa tarafa ya Ibindo wilaya ya Kwimba anakata 8 na wengine na wengine maafisa tarafa, lakini hawana usafiri kuwafikia wananchi kule kwenye kuzungukia tarafa 8, tarafa 7, 9, mtu mmoja lakini hana usafiri. Serikali ina utaratibu gani sasa kama ilivyokuwa zamani kwa hawa maafisa tarafa kuwapelekea pikipiki ili waweze kufika kwenye maeneo yao ya kazi bila kuchelewa?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Richard Ndassa, mbunge wa Sumve, kama ifuatavyo. Hapa ametaja tarafa ya Ipimo ndio hiyo hiyo Hansard itachukua, na anazungumza habari ya kata. Kwa upande wa kata, Mheshimiwa, ni kweli kata hizi ziko chini yetu katika maana ya halmashauri. Kwa maana ya tarafa inabidi niende nikaicheki hiyo, lakini ni kweli pia kama anavyosema Mheshimiwa Richard Ndassa kwamba tumekuwa na utaratibu wa kusaidia ofisi zetu za maafisa tarafa kupata pikipiki. Kwa hiyo nitakwenda kufuatilia kwanza kuijua hii Ipimo ili niweze kujua kwamba iko katika utaratibu gani, lakini ni jambo ambalo linazungumzika. Kwa upande wa pikipiki ni kweli kabisa kwamba tumekuwa na utaratibu wa kusaidia maafisa wetu wa tarafa wafanye kazi hiyo.
Asante Mheshimiwa Hilda.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na maelezo mazuri yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri, ningependa kumuuliza swali moja dogo tu la nyongeza kwamba yapo majengo mengine ambayo yalijengwa wakati wa mkoloni, majengo ya makatibu tarafa ambayo yako katika makao makuu ya tarafa. Kwa mfano, kuna jengo kubwa sana la tarafa ya Ukukwe wilayani Rungwe, tarafa ya Pakati na tarafa ya Busokelo. Majengo haya yamechakaa na hayafanyiwi matengenezo yoyote, lakini yangeweza kufaa kabisa kwa kazi za maafisa tarafa. Je, serikali ina mpango gani basi wa kuweza kuyakarabati majengo haya ili yaweze kurudi tena katika upya ule ule wa zamani? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ninaomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Hilda Ngoye kama ifuatavyo. Ninaelewa anachozungumza hapa ni kwamba kuna majengo haya ambayo yanaonekana yamechakaa, na kama tulivyofanya katika halmashauri ile ya wilaya ya Mbinga, ile ambayo nimeulizwa mara ya kwanza, ni jambo ambalo tunaweza tukafanya, lakini watakao coordinate hii habari, Mheshimiwa Mwenyekiti, itakuwa ni ofisi ya mkuu wa mkoa kupitia katibu tawala na ofisi ya mkuu wa wilaya kupitia katibu tawala wa wilaya. Tutakwenda kuangalia hali yake hii, lakini sehemu kubwa sana hapa tatizo letu ni budget, kwa sababu katika regional secretariat hakuna mahali popote ambapo tunazalisha mali, wanategemea zaidi ruzuku ya serikali. Na kama nilivyoeleza hapa, hela zilizokuwa zimekwenda pale zilikuwa ni milioni 300. Sasa nitakwenda kuangalia pia kama hizi hela zinaweza zikaenda zika spread over, zikaenda zikaangalia pia katika maeneo haya anayosema ya Ukukwe katika wilaya ile ya Busokelo.